Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Maandamano yamezuka Kisii County, kipindi ambapo Rais William Ruto anatarajiwa Kisii weekend hii kuanzia tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2026. Sasa maandamano haya yalizuka Ogembo, mahala ambapo nyumba za affordable houses zinajengwa Kisii County, mahala ambapo wafanya kazi katika mijengo hiyo ya affordable houses waliandamana kwenye miji ya Ogembo wakikataa kwenda kazini, huku wakisema kwamba hawajaweza kupokea mishahara yao kwa zaidi ya mwezi mmoja. Sasa kwa zaidi ya wafanyakazi 200 waliweza kufunga barabara ya Ogembo Ikoba Road, huku wakiimba nyimbo za kumtoa William Ruto madarakani kwa kitu ambacho wanasema kwamba ni ahadi ambazo William Ruto amevunja, kwa sababu aliwaahidi kwamba mnamo tarehe 12 mwezi wa tatu wangepokea mshahara, lakini mpaka sasa hivi ni mwezi wa nne hawajapokea mshahara. Wengine wanasema kwamba nyumba zao zimefungwa, nyumbani kwao hamna chakula, watoto wanalala njaa. Let me ask you, si hizi pesa ambazo wanajengea nyumba za affordable houses wamekuwa wakitoza Wakenya, they have been deducting Kenyans every month, eti kwamba ni pesa za kujenga affordable houses, lakini cha kushangaza hizo pesa hazifikii wananchi. Vilevile tunaelezwa tu kwamba polisi walitumia vitoza machozi kuwafukuza hawa wananchi upande wa Ogembo ambao walikuwa wanataka pesa zao walipwe. Sasa polisi, hebu jiulize, nyinyi ambao mnafukuza wenzenu wakidai haki yao, na nyinyi mkinyima mshahara mtaandamana? Vilevile upande wa Masimba Affordable Houses, kwa sababu mara ya kwanza ambao nimekuambia ilikuwa ni Ogembo, upande mwingine wa Masimba Affordable Houses nao wafanyakazi waliandamana kwa kile ambacho wanasema kwamba ni unpaid wages, hawajaweza kulipwa mishahara. Sasa wache nikuulize, hii serikali inataka watu waishi aje? Inataka watu wakae wezi? Kwa sababu President Ruto amekuwa akisema kwamba hii kazi ya affordable houses imepeana ajira kuelekea kwa vijana zaidi ya 400,000. Mara ametuambia vijana milioni 1. Now, how can President Ruto brag kwamba amewaajiri watu wengi kazi kipindi ambapo halipi mishahara? Anataka familia ya hawa ndugu zetu wakule wapi? Anataka familia ya hawa ndugu zetu waishi wapi? Anataka waende kuiba?
Now, operations at Ogembo's Affordable Houses construction site in Kisii were on Monday halted following a demonstration by workers at the site over what they claimed to be a month-long delay in paying their dues, which they have been receiving weekly. More than 200 agitated workers paralyzed transport along the Ogembo Ikoba roads, chanting, I should say, anti-government slogans over incessant promises from officers in charge whenever they ask for arrears. They say they will not return to the construction site, which is at 44%, saying they are unable to cope as some have had their houses closed due to rent arrears. Anti-riot police were called in to quell the situation. An officer in charge of Ogembo Affordable Houses site, on condition of anonymity, said they are unable to operate normally until money hits the workers' accounts. Similarly, concerns are also reported to have hit Masimba Affordable Houses under construction, as workers also claim unpaid dues.
Mr. President, sir, ulisema date 12 ama date 13 unakuja Ogembo. Unakuja aje Ogembo na yet pesa zetu hatujalipwa? Tumemaliza like sahi tumemaliza one month without no payment. Nyumba tumefungiwa.
Mr. President haja release pesa. Inakuaje ana release pesa ya kutuletea askari watupige na pesa yetu hakuna? So tunaomba, whatever we are seeing here is a ping pong game that can be treated in a program manner, and we don't want to go that way.
Tulianza hii kazi kutoka ground breaking, vile Ruto alikuja hapa na machoba zake na kila kitu. Vile amekuja ameahidi kazi iendelee na iishi vile kwa wakati. Lakini sasa kazi tumefanya, hatujalipa any wage. Sasa utalisha wajukuu namna gani na watoto?
Nashinda tukiishi njaa. Sasa niko na watoto wanane. Hao watoto watakula nini? Sina hata chochote ya kupea watoto. Imagine wanatudanganya kesho, kesho, kesho. Hiyo kesho imekuwa kesho. Wanasema cheki iko kwa benki, tungojea cheki imeenda wapi?
This one is happening ahead of President Ruto's scheduled Kisii rally. Kisii around 5 to 6 day rally. I'm coming for another video ili niweze kukueleza atakuwa na pita pita wapi, atakuwa na launch nini, we compare notes. I'm coming with another video. Lakini now utaendaje Kisii na hujaweza kuandaa mazingira? Amekuwa akipeana pesa watu wanunuliwe, waimbe tutam, waimbe Ruto juu, lakini hawezi akatoa pesa ilipe mishahara wafanyakazi ambao wamekuwa wakijenga nyumba za affordable houses. Unasikia jinsi, kama ulikuwa makini, huyo Mkenya anasema kwamba they have been constructing those affordable houses from the ground breaking mpaka mahala ambapo wamefikisha, but they have not been paid. Imagine na huu uchumi wa Kasongo haulipwi, unaamka asubuhi Monday up to Jumamosi ama Ijumaa unaenda kazi ya mjengo, hakuna hata shilingi ambayo unapewa, alafu unarudi nyumbani unahitaji mtoto akuite baba ama akuite mama. Watoto watakula nini? Let us reason by the way, watoto watakula nini? Bwana Kasongo, unataka watoto waende kuiba pesa au watoto waende kuiba kwenye maduka ya watu? Bwana William Ruto, do you want some parents to be disrespected by their kids? Why are you humiliating parents without, yani why are you humiliating parents? Hauwalipi. Mesikia hapa, hao ni vijana ambao William Ruto amekuwa akisema kwamba ameajiri, wanasema kwamba hawajalipwa. Most of those people ambao umeangalia hapo, wachache walikuwa ni vijana, wengine ni wazee ambao wako na familia. Unataka watoto wao wakae vipi pale nyumbani kama hauwapei pesa zao? Wengine wako na watoto shuleni, hata kana kwamba ni public school, watoto wanaitishwa pesa za mitihani. Unataka wakae aje kama hauwapei pesa zao za kazi? And now you are claiming that kuanzia date 11 you are going to Kisii. I'm coming, narudi na video niwaeleze upuzi ambao anaenda kufanya pale. Hakuna maendeleo, ni siasa tu ameenda pale to try and counter Fred Matiang'i's wave. Ruto and your allies, if you are watching me, please pay our parents and our fellow Gen Zs their wages. They have families to feed. Wako na familia ya kulisha, wapee pesa zao. Kaigasi matiberiweri, wapee pesa bana.